Peace and money.
Sasa soma Nipashe la leo limeandika
Peace and money.
Mto ipo.
aliyeng'atwa na nyoka afia kituo cha afya kisa hana shilingi 150,000.
Ugomvi umeanzia pale pale.
Sasa mume alimdhamini pikipiki akatafute fedha akagomewa. Habari hii iko ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe.
Hiyo siache.
Hali ya kusikitisha unaweza ukasema,
Pambana chumvi, tunamwomba tumjue mganga mkuu na kituo.
Unachelewa chumvi.
na kituo hiko cha afya.
Unachelewa.
Unachelewa.
Ni sawa. Sasa hii ni habari ambayo imetoka kwanza Babati. Picha imeanza imetokea Babati, na hii ni habari ya kusikitisha. Mkazi wa Magugu wilaya ya Babati, Juliana Obey, miaka 44, yeye amepoteza maisha baada ya wataalamu katika kituo cha afya cha Magugu kudaiwa kumchelewesha au kumcheleweshea huduma kituoni hapo kutokana na kugongwa na nyoka. Inadaiwa kuwa sababu za kucheleweshwa kwa huduma hiyo ni wataalamu kutaka kulipwa shilingi 150,000 ikiwa ni gharama matibabu. Sasa mkasa mzima wa mume wa marehemu mume wa Juliana Obed Leiza anasema Disemba 16 mwaka huu akiwa anavunja jengo la kanisa Katoliki Magugu, mke wake alipita akiwa anachuma mboga za majani na kung'atwa na nyoka ambaye hakujua ni wa aina gani. Sasa Laiza anasema baada ya muda mfupi mke wake kuondoka, alikuja mtoto wake na kumwambia anaitwa na mama yake ambaye alidai ameng'atwa na nyoka, ndipo alipokimbia kumpeleka kituo cha afya Magugu. Shughuli hii ni kituo cha afya Magugu, na alipomfika Magugu unapafahamu, nakufahamu wewe umekaa sana Babati wewe.
Magugu. Na mimi Magugu napajua. Nimefika Magugu.
Na alipomfikisha katika kituo hicho cha Magugu, kulikuwa na foleni na kushauriana na mke wake waingie ndani kujisajili. 50 tofauti na utaratibu wa wenzetu kwa nchi zilizoendelea. Ukifika mgonjwa tika tika, hatua ya kwanza unapewa huduma.
Huduma kwanza.
Yaani cha kwanza wanaokoa maisha yako, alafu hela italipwa baadaye.
Baadaye.
Sasa hawa
Mimi sasa hivi nataka niwape 150,000.
ndio sasa hivi wewe kituo cha Magugu kule Babati watu
Sasa hivi hapa. Nayo hapa kwenye simu. Nataka niwape 150,000.
Sasa itasaidia nini wakati kasha kufa?
Wao wanirudishie huyo.
sasa wao wakurudishie uhai.
Mimi nawapa 150,000. Tena nawapa 200,000.
Haya jamani, Magugu, haya 150,000 ipo,
Na kutolea.
Nawapa.
rudisheni uhai wa huyu Juliana Obeid.
Nawapa 160,000.
Na kutolea.
Ameng'atwa na nyoka, nyinyi mkamcheleweshea huduma kituoni hapo kutokana na kwamba hana 150,000. Jamani, huu ni mkasa wa kusikitisha. Na mume wake anaeleza kwamba baada ya muda mfupi mke wake kuondoka, mtoto wake kama alikuja akamwambia anaitwa na mama yake ambaye alidai kang'atwa na nyoka, na alipomfikisha kituoni hapo kulikuwa na foleni na walishauriana na mke wake waingie ndani kujisajili, lakini wauguzi waliwaambia kuwa daktari alikuwa chumba cha wazazi na kuomba apigiwe simu ili kuja kumsaidia. Daktari alipopigiwa simu mara ya kwanza hakupokea. Akapigiwa simu ya pili ndipo akapokea, akasema anakuja, na alitoa huduma na mgonjwa kuandikiwa dawa. Hata hivyo alisema alipoenda duka la dawa aliambiwa inatakiwa kwanza alipiwe shilingi 150,000, ambapo Laiza aliomba mgonjwa ahudumiwe na fedha itafuata, lakini wauguzi wawili na daktari mmoja waliokuwepo hawakukubali na kuamua kumpigia mganga mfawidhi simu na kujibiwa kuwa anatakiwa alipie 150,000 na kukata simu. Mganga mfawidhi anasema kama hana 150,000 asipate hayo matibabu.
Tafsiri yake hapa
Kata simu, pap! Mtu huko akakata roho.
Sasa mimi leo nimeamua kusimama upande tofauti.
Haya, mganga mfawidhi, wewe uko na mganga mfawidhi.
Kwa sababu gani? Najaribu kutafakari kwa nini hali inaendelea kujirudia rudia. Inawezekana mwisho wa siku kuna kitu ambacho pengine akijawekwa vizuri. Na mashaka sana kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa watu wasizuie wagonjwa, watu wasizuie, lakini vinafanyika hivi vitu ujue.
Wasizuie miili.
Ndio.
Vitu vinaendelea kufanyika. Ukienda kuna kwambia kauli za kisiasa hizo bwana. Sasa sijui kauli za kisiasa ni zipi na kauli za nani ni
Hapo sasa.
za kitabibu.
zipi, za kitabibu ni zipi. Maana
Na juzi juzi hapa Profesa Janabi alisema kwamba miili inazuiwa kutokana na gharama za matibabu ambazo zilikuwa zimekuwa incurred kabla hajafariki.
hajafariki.
Ndio. And of course hiyo ndio sababu ya msingi.
Sasa huyu ameshafariki sasa.
Sasa mimi nakuja hapa kwenye hili jambo kama hili. Sababu mganga Faidhi kama kapigiwa simu kasema alipe. Sasa je, ili swala la kwamba mtu apate huduma alafu mengine afuate ni hiari, ni utu
Sheria.
Au ni utaratibu?
au ni je, liko kikanuni? Maana hapo hawa wanachana kanuni hao.
Ndio.
Je, kanuni inawasema hapana katika mazingira fulani mtu apate huduma alafu ni au hakuna mwongozo wote?
Lazima iwe hivi.
Kwa hiyo ni Utu wa mtu, utashi wa mtu
Utashi wa mtu.
Busara za mtu.
na busara za mtu.
Kama hapo umemkuta mganga mfawidhi hana busara hizo.
Hana busara hiyo, na pengine hiyo sio busara.
Na sheria imbani.
Pengine ni utu tu.
Utu Tena
Na bado inawezekana ikawa kwamba ukifanya kama hili hapo isipolipwa wewe uliotoa hiyo idhini
Unalipa.
Yaani jumba bovu
unalipa wewe.
Unaona?
linakuangukia.
Tumeangukia wewe.
Mganga mfawidhi akaona hii nitaitoa mie mfukoni.
Hii tujiulize, yani hii serikali itoke ituambie nje ya bungeni na hizo zinazoitwa kauli za kisiasa, wakasemee tu kwenye hospitali kubwa yoyote ya rufaa.
Hii mzaha mzaha naitoa mimi.
Waziri husika aje atuambie haya ambayo Hando anayaainisha kwa sisi, kwamba
Iweko kanuni.
Umetaka kujua ni
jamani, kanuni namba ngapi inayomlazimisha daktari kutoa kwanza matibabu alafu baadaye ndio adai hela.
namba ngapi?
Sisi ndo wale wale mliotukata, kasema tufiki mbale,
Na Simbalama.
sasa tumejipata.
Mimi chu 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 chu.
Hey, yo, Tron.
Ai wewe. Roni. Hey. Ay, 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 ay. Ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya,